Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Kulenga wewe ambaye unataka kushinda majaribu. Kwa lengo la somo hili hasa, utokeje kwenye majaribu hali ya ushindi, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Utokaje kwenye majaribu ukiwa umefanya nini? Umeshinda. Tuangalie kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Sura ya 10 umefika Wakorintho wa kwanza. Nashukuru kwa kuwa umefika. Jaribu linalotupata sisi ni lile lililo kawaida ya wanadamu. Sema kawaida ya wanadamu. Hilo jaribu ambalo yeye analiita kuwa ni kawaida ya wanadamu, anamaanisha kwamba ni mtu yeyote anayetaka kumcha Mungu lazima atapewa majaribio. Ndio maana ya kawaida ya mwanadamu. Kawaida yeyote ya mtumishi wa Mungu lazima atapewa majaribio. Jaribu ni kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu lazima alie, na kinachomliza mwanadamu ni jaribu. Mwanadamu lazima acheke. Kwa kuna vitu ambavyo ni kawaida, mwanadamu lazima ale, mwanadamu lazima apumue. Kwa na jaribu ni lazima, kama unavyoona kupumua ilivyo lazima, na ukiacha kupumua unakufa. Na majaribu kwetu wanadamu ni kitu cha lazima. Lakini anaongea chini, anasema hivi, pamoja na kwamba ni jambo la lazima kulipitia, Bwana anafanya na mlango wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Watu wanapita kwenye majaribu, watu wanapita kwenye magumu, watu wanapita kwenye mapito mpaka anajiuliza nitatoka lini. Kuna wengine anapitia pito miaka, anajipa imani, anasoma neno, anaomba, anafunga, wapi? Anapita mapito ni miaka. Sasa huyu mtu anajiuliza nifanyeje sasa niweze kutu, mbona Biblia imesema nitatoka, tena yeye Bwana atafanya mlango wa kutokea, mbona mimi nimepita ni miaka sasa? Jambo la kwanza la kujua katika majaribu yote ambayo yanampata mwanadamu ni lazima kwanza ujue siri hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ya kwanza kabisa unayotakiwa wewe kuijua, kila jaribu lina aina yake. Yaani jaribu linalokupata wewe linataka nini, na jaribu linalonipata mimi linataka nini. Ukijua jaribu hili linataka nini, utauona na mlango wa kutoka. Narudia, ukijua jaribu langu mimi linataka nini, utauona na mlango wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa majaribu yanayotupata, mengine yatataka jambo fulani kwako, na ndio maana yatainuka. Mfano, mwalimu anapokupa mtihani atataka kujua unawezaje kuongea, atakupa mtihani wa kuongea. Atataka kujua unawezaje kuandika, atakupa mtihani wa kuandika. Atakupa mtihani wa kuandika kwa spidi, anataka kuona unawezaje kuandika kwa spidi. Atakupa mitihani kulingana na anataka apime uwezo gani, kitu gani anataka kupima. Kwa hiyo katika kupimwa huko ambako tunapimwa, kila jaribu ukitaka kuona mlango lazima kwanza ujue hili jaribu linalenga nini katika maisha yangu, linataka nini? Maana kila jaribu litakutaka jambo. Usione watu wanapitia mambo magumu. Kila jambo unalopitia lina sababu na kuna kinachotafutwa. Sasa nitaenda taratibu ili tuelewe. Kwa kuwa kila jaribu haliji kwa sababu ni jaribu, linakuja kwa sababu linataka kupima aina ya uwezo ulionao juu ya jambo fulani. Aha, cha kwanza, sema cha kwanza, lijue hili jaribu linataka nini kwanza.
Hamna kitu cha ajabu na kibaya kama jaribu linataka usafi kwako, wewe unawahi. Hakuna kitu kibaya kama jaribu linataka uwahi, wewe unafanya usafi. Hakuna kitu kibaya kama jaribu linataka ule, wewe unakunywa. Hakuna kitu kibaya jaribu usipolijua linataka nini kwangu, utadhani unafaulu, kumbe unavuruga. Yuko mwanafunzi alikuwa hodari wa kuandika, ukaja mtihani wa kuandika akatoka wa kwanza. Baadaye ukaja mtihani wa pili wa spidi, nani mwenye spidi? Na kwa sababu ya uhodari wake sasa akaanza kujilemba kama anavyojilemba, akawa anaandika ule mwandiko wake mzuri, akashangaa muda umeisha, anaambiwa simama juu. Yaani hata namba ya mtihani hajaandika, simama juu tena. Alikuwa amezoea kwamba lazima ni faulu, kwa sababu alijua wanatafuta mwenye mwandiko mzuri. Asijue mtihani uliokuja sasa sio ule wa mwanzo, huu unataka mwenye spidi. Ukasimama, wamekusanya karatasi. Waliofaulu ni tofauti na aliowadhani. Kumbe ukijua jaribu langu mimi linataka kwangu nini, utauona na mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlango pamoja na kwamba anaufanya Mungu, haufanyi kizungumkuti, anaufanya kwa akili zako mwenyewe. Hakuna Mungu aliye hai anamtumia mtu akiwa fresh. Shetani anamtumia mtu kwa kumchanganya fikra, anakuwa kama zezeta. Lakini Mungu anakutumia ukiwa fresh kabisa, unajua hili ni baya, hii njema, huku niende huku. Tena kwa hiari. Hata milango ya kutokea kwenye majaribu Mungu anauleta kwa hiari. Anauleta mlango kwa. Kuna watu wamejifunza kwamba atajikuta ameshatoka kwenye hilo jaribu. Sio kweli, utaganda sana. Narudia kwa sababu mimi nina uhakika naye anayosema. Kuna watu wanadhani kuna siku moja atajikuta tu ametoka kwenye jaribu. Hilo sio jaribu, hayo ni mateso. Maana mateso ndo atesaye anaangalia kipimo, nimtese mpaka wapi nimuache. Lakini sio jaribu. Jaribu wapendwa, linapokuja ni kawaida ya mwanadamu. Kwa cha kuchunga cha pili, cha kuzingatia, jambo la pili la kuzingatia, zingatia hili: hakuna mlango utakaokuja kwako automatically tu ujikute umetoka kwenye jaribu. Huo mlango utakutaka maamuzi yako ya kutoka kwenye jaribu au kubaki, kama jaribu hilo linatokana na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nitakutolea mifano ya kina Ibrahim. Wanapewa milango ya kutoka, lakini hiyo milango inahitaji maamuzi yao, watoke au wabaki. Wakina Lutu wanapewa milango ya kutoka Sodoma, lakini hiyo milango inawekwa katika maamuzi yao, watoke au wabaki. Hawa kina mke wa Lutu tunaowasoma wanapewa milango ya kutoka kwenye majaribu, lakini hiyo milango ambayo wamepewa inakuwa na uhuru, utoke au ubaki kwenye hilo jaribu. Wamepitia mapito magumu sana kwa miaka. Mungu amekuja amekumbuka watu wake, lakini anamwambia usigeuke nyuma kama unataka kutoka kwenye hili jaribu, vinginevyo utafia humo. Sasa kama vingekuwa ni vitu vinatokea tu pupu, ina maana ni kwamba wangejikuta wako milimani, wameshatoka tayari Sodoma, lakini ilibidi aongee nao. Malaika aliongea nao kwamba Bwana, tumekuja kuwatoa, mnasemaje? Yale mafundisho ya uchanga tunawafundisha watu kwamba Mungu atakutoa kwenye jaribu. Lakini mafundisho ya watu wazima tunawafundisha watu kwamba hauwezi kutoka kwenye jaribu kama hautaki kutoka. Kila Mungu alipokuwa akitaka kuleta mlango, aliuleta mlango wa kuwaambia wazi, walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Acheni manunguniko, acheni malalamiko, naenda kuwavusha. Wao wakaendelea na malalamiko, wakabaki pale pale. Mwambie jirani, walibaki pale pale. Mwambie na kifo kiliwakutia pale pale. Kuna uwezekano kifo kikakukuta ndani ya jaribu lako.
Alafu akasema mbona Mungu alisema atafanya mlango wa kutokea, mbona mimi nimefia kwenye jaribu? Mlango anaofanya Mungu unakuja ukiwa una akili fresh kwamba mlango huu hapa, kama jinsi ambavyo Petro alifunguliwa mlango akaambiwa hello, ondoka. Petro angesema mimi nabaki humu gerezani sitoki, angebaki. Lakini Petro alitambua mlango ambao unanitoa kwenye jaribu itahitajika na mimi pia ni ukubali ili nitoke. Wako wakina Paulo ambao walifunguliwa milango pia kutoka kwenye majaribu, wakasema hatutoki, tunataka tumuone Mungu wetu hapa. Wakasubiri mpaka yule bwana akataka kujiuzi wa gereza, lakini baadaye akamwambia tuko hapa wote. Lakini ule mlango ulikuwa umeshafunguka. Hata wewe mlango inawezekana umeshafunguka. Fungua macho uone mlango wa kutoka kwenye jaribu lako. Nasema fungua macho uone mlango wa kutoka kwenye jaribu lako. Macho gani unatakiwa kuyafungua? Macho ya rohoni. Macho ya rohoni ya kuoneshe. Kwanza nimekwambia ya kuoneshe hili jaribu linataka nini? Yaani huyu mwalimu anataka nini? Anataka kuandika kwa spidi, anataka mwandiko mzuri, anataka nini? Kuna watu hadi leo wako, Mungu mwenyewe atanitoa, Mungu mwenyewe, utafeli. Kuna wakati unatakiwa ujue jaribu hili ambalo Mungu amesema atanitoa, hatanitoa kwamba atanirusha fufu. Ataniambia toka hapo, pitia hapa, nenda nje. Hebu nitumie lugha rahisi kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe leo angalia kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 15 hadi 20.
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule mwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunalikuta jaribu, na jaribu hili ni jaribu la Yusufu. Jaribu gani ambalo anapitia Yusufu? Jaribu ambalo anapitia Yusufu linataka aendelee kuwapenda ndugu zake wasiopenda. Kiini cha jaribu lake kilikuwa hapa. Akishindwa kuwapenda ndugu zake amefeli. Hilo jaribu lilikuwa hapo. Halikuwa kwenye mavi. Je, Yusufu atawachukia? Na ilijulikanaje kwamba jaribu ni hilo? Angalia, baba akiwa wazi anajua fika kwamba ndugu wa Yusufu wanamchukia, bado baba anamtuma Yusufu kwa ndugu zake. Anatarajia nini? Narudia. Baba wa Yusufu anaufahamu kabisa kwamba ndugu wa Yusufu wanafanya nini? Lakini bado anamtuma Yusufu, nenda kawatazame ndugu zako. Mtego ulipokuwa umekaa ni hapo. Je, ataenda kwa moyo wake wote na kuwapenda? Hata wewe jaribu lako liko katika namna gani utalijua hapo. Unaangalia una mazingira fulani ambayo si rafiki, afu Mungu anataka uende hapo hapo kwenye hayo mazingira ambayo si rafiki. Uwe na akili sana. Huku Mungu anakuita, afu huku Mungu anatengeneza tukio katikati ya mazingira kama hayo, afu anakwambia wewe njoo. Uwe na akili sana kujua hili jaribu langu mimi lipo wapi. Anakutuma kwa adui zako, anakwambia hebu kawape chakula wale. Ukishaona dalili kama hizo, elewa, kumbe jaribu langu mimi limekaa wapi. Mlango wa kutoka kwenye jaribu ambao Mungu aliufungua kwa Yusufu ni upi? Ni upendo wa Yusufu kwa ndugu. Hamna mtu ananielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa?
Maana watu wengi wanajua mlango ni nini. Mlango ni kule kuambiwa haya, adui yule pale, kimbia. Huo sio mlango. Kuna milango mingine atakwambia hivi, nenda kwa adui, ndio mlango wenyewe huo. Nenda aliko adui, hapo ndio mlango umetokea. Kama Musa aliambiwa hivi, so urudi nyuma, pita humo humo baharini. Kwa hiyo mlango ambao Mungu aliufungua ulikuwa humo humo katikati ya hiyo bahari. Unaweza ukaona kwamba mazingira yameshakuwa magumu kabisa, alafu Mungu anakuambia humo humo. Unasema huyu sio Mungu, hebu nijiponye nafsi yangu. Na Biblia ikasema atakaye kuipoteza nafsi yake ni yule anayeipenda, ataipoteza tu lazima. Ila yule anayechukia kwa ajili yangu, maana yake Mungu amesema nini? Usiangalie kwa macho kwamba hili jaribu bwana, hawa watu inabidi niwaepuke. Kuna majaribu mengine mlango upo kwenye kuwapenda sana, sio kuwaepuka. Yusufu angewaepuka ndugu zake, alikuwa amefeli tayari. Hamna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa hapa? Nitakuelekeza kidogo. Nafikiri tukifika habari za Esau utanielewa sana. Kwamba mlango ulikuwa wapi? Esau alitakiwa afanye nini? Utanielewa sana, inawezekana. Lakini hata sasa unanielewa. Haya, akaambiwa bwana, ndugu zako ameenda Dothani. Sasa unaendaje kwa wale ambao wanakuchukia? Kumbuka wale watu wamekupangia mipango, unasikia. Wamefanya mabaya mengi mbele yako, sio mara moja, sio mara tano. Maisha yako mpaka unakuwa wanakuchukia. Alafu akaendelea kuwafuata. Sema akaendelea kuwafuata. Sema akaendelea kuwafuata. Kuna wakati anaweza akatokea mtu mchungu, alafu jaribu lako mlango uko kwenye kuendelea kumpenda. Ndio mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu. Na ndio maana nakwambia lazima ujue jaribu hili linataka nini. Ukiendelea kumpenda umevuka hiyo. Na ndio mlango ambao Mungu ameufungua hivyo. Watu wengi hawaelewi nini kwa maana ya kufungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Akawafuata. Hali anajua anamchukia, na wakasema kaangalieni kabona kandoto kale. Bado alifika mbele yao na akaruhusu. Sema akaruhusu. Sema akaruhusu. Aliruhusu wamfanye yale wanayotaka. Nini maana ya kumpenda adui na wala msimchukie? Maana kila somo leo ni kuwaponda tu maadui. Kila somo linalokuja madhabahuni leo, ponda maadui zako, vunja maadui zako, kanyaga. Umekuja na mapanga na marungu kama kumtafuta mnyang'anyi fanya unayotaka. Ushawahi kumwambia adui fanya unayoyataka? Ushawahi kumwambia anayekuchukia fanya unayoyataka? Tunafeli kwa sababu hatujui jaribu linatutaka nini. Kwanza jiulize, huyu sawa ananichukia, Mungu ameruhusu hivyo, maana hata nywele yangu haiwezi kutoka bila baba kujua. Mungu ameruhusu, sawa, ameruhusu. Mungu anataka nini kwangu? Anataka jibu gani nitoe? Anataka nini? Anataka nini? Ukielewa hapo utafunguliwa sana, utamwona Bwana, utakuwa jabali, utakuwa ngao ya wengine, utakuwa ngome ya wengine, utakuwa juu tu wala hautakuwa chini, na hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Atainuka mtu kwa njia moja, atasambaratika kwa njia saba, kwa maana wewe unamjua Bwana. Nitakusomea kina Daudi, anafika alipo Sauli, badala ya amuue, mlango ukafunguka wa kumwacha huru ili aweze kutoka kwenye hilo jaribu. Ilibidi Sauli asiuawe, vinginevyo Daudi asingekuwa mfalme. Mungu alitafuta moyo wa mfalme ambaye atanicha mimi, ni yule atakayeweza kuwasamehe wanaomtenda mabaya dhahiri, huyo atakuwa mfalme wangu mimi. Mungu akamuingiza kwenye kipimo. Mungu atafuta mfalme. Wanadamu wamemtaka mfalme, anasema wametaka wao, mimi nataka mfalme. Mungu anamtafuta mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kupakwa mafuta kwa Daudi ni sawa na kuokolewa tu, lakini bado Daudi alikuwa anatafutwa.
Mungu moyo wake unataka mfalme, anaangalia nimpate wapi mfalme. Nataka yule ambaye ana uwezo wa kusamehe. Sema uwezo wa kusamehe. Ndio jaribu la Daudi. Na mlango ulikuwa hapo tu, akiweza kusamehe ndio mlango umetokea huo. Nikusomea hapo chini. Aha. Tusiwe wepesi wa kujibishana na adui kabla hatujajua adui mwenyewe anataka nini. Sasa na bwana mmoja aliona mtu amezungukwa na pesa mabulungutu, akasema yeye nitapataje? Akaanza kumchokoza. Wewe jinga wewe, jinga mkubwa wewe, angalia, angalia jinga wewe, jinga, jinga upala huo, upala huo, jinga. Anajua huyu bwana akikasirika atampigia nini? Itabidi achukue ile mabulungutu ya hela amrushie, si ndio? Maana hana mawe. Kumbe yule bwana anajua kabisa akinirushia hela kwamba ananipiga, mimi ndio ninazozitaka. Kuna wakati adui anayepokuja anakuinukia ili unene, na wewe usipojua adui anataka nini, utakuwa mwepesi wa kuongea. Ha, mimi sio hivi. Ha, mimi sio hivi. Kumbe yale maneno unayoongea ndo alikuwa anayataka. Sasa umezungukwa na pesa hizo, adui akiendelea kuchokoza, mwisho utaanza kuchukua yale mapesa unamrushia, unajua uko unamuweza, kumbe yuko anakuweza. Likimwangukia anabeba, anaendelea hey, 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 ha. Akishaona zimetimia alizozitaka, alifanya ameshindwa kabisa, ameshindwa kabisa kabisa. Ah, ili leo leo nipiga mwisho hapana, nimeshindwa. Kumbe umeshindwa, sio ameshindwa. Sasa jaribu letu ni kawaida, sema ni kawaida ya mwanadamu. Umepata, umefaulu. Hata kama likija linazunguruka kama moto, hata kama likija linabingilika kama mawimbi, kwanza katika kulituliza, sema hata hili pia ni kawaida ya wanadamu. Cha kwanza, kabla hujasema hey, hey, mama yangu, mama yangu, sema hili nalo ni kawaida ya wanadamu. Tena Bwana anaenda kufanya na mlango wa kutokea. Ukishafanya hivi, nataka niwaambie moja kwa moja utajua ninataka hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni nani? Yusufu. Bado akakamatwa, kumbe ndio anamuongezea mwendo hivi. Akapelekwa kwenye nyumba ya nani? Ya Potifa, si ndio? Pale kilichokuwa kinatakiwa ni afanye chuki kwamba ananizushia, lakini bado alimpenda mke wa Potifa, bado aliendelea kumpenda Potifa. Ndoto yao hakuwa na kinyongo tena, yeye alikuwa anaangalia vision Mungu amempa kwamba mimi natakiwa nisiwe na chuki na mwanadamu, hata kama wanadamu watanitendea mabaya kiasi gani. Aliendelea kuwapenda na ndio ulikuwa mlango wake. Leo tunazungumza Yusufu akiwa nani? Waziri mkuu. Unataka kuwa waziri mkuu katika ufalme wa Mungu? Unataka kuwa waziri mkuu katika ufalme wa Mungu? Unataka kuwa waziri mkuu? Tambua jaribu hili linataka nini. Usikimbilie tu kwa jina la Yesu, weka paka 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 paka. Wewe umesema kuna mlango, nafungua mlango. Mlango ni wewe ukubali kupigwa. Ehe, unasemaje hapo? Pabaya. Maana wewe unataka upige tu, usipigwe. Mlango ukubali kupigwa, ndio mlango wenyewe Mungu ameufungua. Utauonaje mlango? Maamuzi yako ya kukubali kupigwa. Hamna mtu ananielewa? Au mnanielewa pia? Naomba usogee kidogo. Nenda kwa Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22 nitakusomea. Ayubu 1:22 nitakusomea. Ayubu 1:22 inasema nini? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kilichokuwa kinawindwa mpaka Ayubu kupatwa na majipu, mpaka Ayubu kuteseka sana, Ayubu kunyang'anywa watoto wote wakafa, Ayubu kunyang'anywa mifugo yote ikafa. Kilichokuwa kinatafutwa amuwazie Mungu kwa upumbavu. Ndio jaribu lilipokuwa limekaa.
Bwana Yesu asifiwe. Yote hayakuangaliwa. Ayubu anaumia, Ayubu analia, Mungu haangalii. Mungu anaangalia neno moja tu, jaribu lilipokali, ataniwazia kwa upumbavu. Shetani ametega na Mungu ametega hapo, wanasikiliza matokeo. Ayubu katika hayo yote hakuwaza kwa upumbavu. Kwa sababu gani? Kwanza alikaa kama mimi ninavyokufundisha, akajua aha, haya yote kwa jinsi yanavyokuja yanataka niwaze kwa upumbavu. Nani amewahi kufiwa na mifugo yote, watoto wote siku moja? Hivi si viini macho? Ayubu alielewa hivi viini macho hivi bwana. Hapa kinachowindwa ni mwazie Mungu kwa upumbavu. Fadhili za Mungu ni za milele. Nani aliwahi kupewa kitu na Mungu akanyang'anywa wapendwa? Nani? Fadhili za Mungu ni za milele. Hakuna mtu aliwahi kupewa kitu na Mungu akafanya nini? Akanyang'anywa? Hapana. Akikupa, na ndio maana anasema karama zake hazina majuto. Yaani akikupa amekupa, wala hajutii. Sasa inakuwaje leo anampa na kumnyang'anya? Aha, Ayubu akajua hapa kilicholengwa ni nitamuwazia nini Mungu wangu. Ayubu akafaulu. Imefika mahali shetani anaingia mpaka kwa mke wake, anamshawishi mke wake, hebu mwambie akufuru. Amkufuru nani? Mungu anakosa gani? Akufuru moto au amkufuru shetani? Mbona anaambiwa kumkufuru Mungu? Kuna mahusiano gani kati ya mifugo kuangamia na Mungu kukufuliwa? Kwa nini asiseme mkufuru huyo shetani? Kwa nini aseme mkufuru Mungu? Alielewa Ayubu kwa upesi sana kwamba kwa nini kinachowindwa, kila kinachowindwa hapa ni mwazie Mungu kwa ujinga. Hata huyu mke wangu, badala ya kusema tumchukie shetani, anasema tumkufuru Mungu. Mungu ndo amewaua yale mifugo. Akajua jaribu limekaa. Nafikiri na wewe unaanza kupata mwanga, jaribu lako limekaa wapi? Amen. Amen. Unataka kutoka? Unataka kutoka? Kubali mlango Mungu anaofungua. Mungu akufungulia mlango kule, usikimbilie huku, utagonga ukuta. Ataweza kufungua mlango, mlango wenyewe anaofungua ni kwamba mwanangu wewe, pita humo humo kwenye bahari, itafunguka. Wewe sema anakimbia aliko maadui. Kwa nini anakimbia? Anauawa, na wangeuawa wote wana wa Israeli. Walikubali kupita kwenye bahari, walipona. Na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Sasa hapa alikuwa anawindwa. Jaribu lilipokaa ni tofauti na Yusufu. Tunakubaliana? Jaribu la Ayubu ni tofauti na Yusufu. Ayubu tofauti kabisa. Kilichokuwa kinawindwa kwake ni tofauti na Yusufu kabisa. So kila jaribu utaomba? Hapana. Narudia. Sio kila jaribu utaomba, hapana. Kuna mengine utapaswa utii kile Mungu alichokuambia. Mungu amekwambia Bwana, yeye Bwana kuna shida hii, fanya hivi. Wewe unakuja Baba katika jina la Yesu. Mungu ameshakwambia fanya hivi, wewe unasema kwa jina la Yesu. Nenda katika hizo jina la Yesu, ukimaliza utakuwa kama Yesu vile vile. Umenielewa? Yesu anaambiwa, alo, kubali kikombe hiki kinywe. Yeye anapanda mlimani. Oh Baba, oh kikombe kiniepuke. Mungu akamuenjoy. Mimi nishakwambia utajiza herufi zote kwa sababu anajua umeshindwa kutii alichotaka. Alichotaka kwa Yesu ni hicho. Yesu we, sikiliza, unaenda kuwaokoa wewe, mimi naenda. Unaenda uendi, naenda. Utawaokoa, nawaokoa. Kikombe ni hiki, mimi naenda kunywa. Unaenda kunywa, wewe nenda. Amefika pale, oh Yesu akaanza, oh analeta hadithi. Oh sijui wewe nani, twendeni mkanisaidie kuomba. Sasa wale hawaelewi hata kikombe chenyewe. Kuna watu ukiwahadisia hata kikombe chenyewe hawakijui. Unajua kuna majaribu mengine, kuna mambo huwezi kumhadisia mtu akayaelewa. Na ndio maana sio kila jambo unatakiwa kumshirikisha mtu hata kama linakuuma. Kuna mengine ukimwambia mtu hakuelewi. Ukimwambia mke wangu mimi napitia, anakuambia ndio nini sasa wewe unaopitia? Basi Mungu amekuacha. Haelewi.
Kuna mambo hawezi kuelewa. Kuna mambo ni wewe na Mungu. Kama haya Yesu, ilikuwa ni Yesu na nani? Ni Yesu na nani? Yeye naenda, oh, Yohana, sijui nani, twendeni. Petero, twende. Wameenda kule Petro wa watu haelewi, ni usingizi tu. Haya muhusu. Haya muhusu. Oh, baba baba. Na wewe ndo hayo, si ndio? Kubali, ndivyo eh? Na wewe uko kwenye baba baba. Lakini ukikaa unajua kabisa mlango ni ule, wewe unarudi, pale siwezi kupita. Baba baba. Baba baba. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mimi. Alafu niangalie nani? Mimi. Baba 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 baba. Haikujibu tena. Mungu alichokifanya alimwagizia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Wale malaika wakaja kufanya nini? Ngee kumtia moyo kwenye injili nyingine, kumfariji injili nyingine, kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Walizungumza naye jambo gani? Walimwambia, mimi ni Eliya, unayajua yaliyonisibu. Mungu wala hakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa naye akasema, bwana, mimi ndio Musa mwenyewe, unajua yaliyonisibu pale, Mungu hakuangalia. Aliniambia bwana, shika fimbo pasua. Mimi ni Elia kabisa. Unaona mimi ni Elia, ni Elia. Mimi ni Elia, ni Elia. Mungu alisikia, hakusikia. Aliniambia pasua hapo hapo. Akaja na nani? Na Musa. Baba, mimi ndio Musa mwenyewe kabisa. Unaniona live wewe. Musa kabisa eh. Unajua mimi Musa bwana alionipata eh. Mungu akaniambia kule kule kwa Farao nenda. Kwa hiyo kama alivyokubali kwetu tukapita, na wewe ni hayo hayo. Mungu Yesu alipowaona tu Elia na nani? Na Musa, akasema huu msalaba ni wangu. Maana hata hao walionitangulia walipita pagumu, Mungu akuangalia. Itakuwaje leo Mungu aangalie yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Inakuwaje leo Mungu aangalie yangu wakati ya hawa mabingwa tunaowasema mabingwa, Mungu alinyamaza wakapita. Akasema na mimi naenda kupita. Kubali kupita. Sio kila jambo ulie, mengine kubali upite. Kuna mengine inabidi ulale njaa kwanza. So kwamba Mungu amekosa chakula, anataka ulale uelewe njaa inaumaje kwa mwanadamu. Na ndio maana Paulo kuna wakati alifunga na kuna wakati alisikia njaa. Tunasema katika njaa mara nyingi, katika kufunga mara nyingi. Tofauti anatofautisha. Mifungo hakuiita njaa. Akasema katika njaa alipita na katika mifungo alipita. So kila jambo unalopitia unataka wa Mungu nisaidie, wa. Kuna mengine Mungu anataka upite. Na ndio nakwambia somo hili linaweza kukusaidia. Ujue na mlango wa kutokea kwamba hauji tu, Mungu anataka mengine upite. Kubali mlango Mungu anaofungua. Kuna wakati Mungu anafungua mlango ambao kwako wewe hauelewi mlango wenyewe. Mlango anaenda kufungua, anaenda kufungulia mlango wa Farao. Kaseme na Farao ili upate mlango. Mungu amenituma kuwatoa wale watu pale. Unanituma tena kwa adui yao. Si ndio unituma nizunguluke nikawatoe? Kikomando komando hasa mlango wenyewe wa wale watu kutoka Misri. Kaseme na adui yao. Naongea wewe. Unajua kwa nini Yesu alimpenda sana Yuda? Siri ya mafanikio, mpende sana adui kuliko anayekupenda. Utashinda. Kama kuna mwenye akili alidake hilo. Kuna wakati Mungu atakupa, lakini atataka dunia ithibitishe. Ni kweli Mungu ameshakupa wewe ni mfalme, lakini bado shetani hajataka, hajathibitisha. Shetani anasema, Endriki huyu, Endriki huyu, nipe kwanza nimjaribu. Mungu anasema tayari amekupa, lakini shetani anasema, kwa huyu niache nimjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwenye roho nyepesi sana, utaendelea kusema, mimi ni mfalme, mimi ni kichwa, sitakuwa mkia. Mpaka unakufa we ni mkia.
Na maandiko ni yale yale unayoyataja, kwa sababu kuna mambo inabidi shetani mwenyewe apige muhuri kwamba huyu amenishinda. Ni kweli ukoo wao wanabeba mimba nyumbani, lakini huyu amenishinda. Shetani wa ukoo asaini kwamba kwa huyu mimba nyumbani haiwezekani, nimeshindwa. Ukoo wao huyu ni maskini, lakini kwa huyu agano hilo kwake nimeshindwa, asaini. Mungu ameshakupa utajiri kabla, lakini inatakiwa shetani naye ajue na athibitishe kwamba ni kweli Mungu, sio kwamba umempendelea, ni kweli huyu ni mwamba, amenishinda. Na ndio maana anasema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Unapaswa ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunamwangalia mara ya mwisho, tunaenda kumaliza maliza Ibrahimu hapo Mwanzo 22:7-8. Utamwona Ibrahimu anaulizwa na Isaka. Ibrahimu 22:7-8. Anaambiwa Ibrahimu, moto upo, kuni zipo, yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka? Sasa watu hawaelewi moto ni nini, kuni ni nini. Nitakusaidia. Damu ya Yesu ipo, Yesu ameshakufa msalabani. Kuna mambo usipoyafanya huwezi kuona nuru ya haya mambo ya moto huko, kuni zipo. Sio vitu kama unavyodhani, kila ni kivuli cha mambo yajayo. Katika Agano Jipya, elewa moto ni nini na kuni ni nini na mwana kondoo ni nini. Yale maneno ameyatoa wapi? Sio kwamba Mungu alimwambia nitaleta kondoo. Ameyatoa kwenye neno la Mungu. Sema kwenye neno la Mungu. Mungu alikuwa ashamwambia hivi, alo, utazaa mtoto ambaye huyo mtoto kupitia yeye utakuwa na watoto kama nyota za mbingu, kama mchanga wa bahari. Inakuwaje leo afe? Mungu anajipinga. Mungu anajipinga. Hilo ndio likatoka mdomoni kwamba kama ni hivyo, Mungu ana kondoo wake. Kama Mungu ndio anayetaka nimtoe huyu Isaka ambaye amemnenea kupitia huyu, nitakuwa baba wa mataifa mengi, basi ana kondoo Mungu. Kuna wakati inatakiwa unene maneno kulingana na ahadi Mungu aliyokuahidi. Mungu amekuahidi utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Unasema oh, mimi ni wakushindwa tu, mimi ni wakufeli tu, sijui maisha yangu yatakuaje. Umesahau neno la Bwana linalosema wewe ni kichwa, wewe sio mkia. Kiri sawasawa na ahadi ya Bwana juu yako. Unapopita kwenye pito, sema ahadi ya Bwana kwangu, na alisema nitapanda juu wala sitachoka, nitapanda kama tai wala sitazimia. Na maneno yako kwa adui yatoke yakifanana na ahadi za Mungu alizokuahidi. Ahadi akikwambia utakufa, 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 mwambie kama Bwana aishivyo amesema sitakufa milele, hata niacha wala hata nipungukia maisha yangu yote, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yangu. Lakini hayo maneno nayatoa wapi? Ahadi za Mungu zitakuvusha jaribu. Niko mbali, kama uko bado uko kwenye, mimi nishavuka. Sasa hivi kama ni topic, niko na kufundisha mambo ya ndani ndipo. Kuna wakati unatakiwa utoke kwenye jaribu kwa kuzikumbuka ahadi za Mungu. Shetani anakwambia huyu mke wako huyu ni shetani mkubwa, humwezi. Huyu mke wako ndo shida, ndo anayefanya usiendelee, ndiye anayefanya usioe, usijenge. Huyu mke wako ndo mpinzani, amefanya hata ufukuzwe kazi. Huyu mke wako ukiendelea naye huwezi kufanikiwa. Mwambie hivi shetani, ahadi za Mungu kwako ni nini? Alisema nini? Alisema mtu akimpendeza moyo wake, hata adui atampatanisha nao. Nasema mke wangu japo mbaya sana, atanipatanisha naye, maana moyo wangu ukimpenda sana Bwana, hata adui zangu watapatanishwa nami. Mwambie shetani, mke wangu hajawahi kuwa mbaya, na kama ni mbaya, mimi nikimwandama Bwana, Bwana atanipatanisha na adui zangu. Hapo jaribu umevuka na utamuona mzuri malaika, macho kama ya goroli, anamieka mieka, yule yule aliyekuwa mchungu akikwambia jibu moja tayari mpaka breki zinazima. Huyo sasa utaanza kumuona ni malaika.
Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwenye majaribu, kumbuka pia ahadi Mungu aliyokuahidia. Kuna watu walikana shetani, wakala naye, wakanywa naye, na Mungu akawapa ujumbe. Na kuona mwanangu, umeketi kwenye kiti cha shetani, nawe umelishika neno langu, nawe hujaliacha. Sasa uwe hodari, naenda kukuinua. Anawaandikia, umekaa katika kiti cha enzi cha shetani. Kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaandika kwenye Ufunuo, ananena maneno mazito sana. Mtu akikaa kwenye kiti cha enzi cha shetani anaweza kulishika jina la Bwana. Mungu anataka uwe shujaa, na ndio maana anakuweka kwenye mazingira magumu, anataka aone umwamba wako. Unataka uwe mtumishi wa Mungu wa kimataifa, bado unaogopa panya. Unaogopa panya, utagombana na mbwa wewe? Mtumishi wa maana wala kugombana na shetani mkubwa, wakati shetani anayeunguruma bado amefungwa minyororo. Yaani mbwa yuko kwenye banda lake anaunguruma, unakimbia. Sasa ukikutana na mbwa aliyefunguliwa utapambana wewe? Si utakimbia kama vile fisi, na hao kondoo utawaacha nyikani. Maana kama ni mchungaji mbona utawatelekeza, utakimbia. Maana inabidi kuna vitu lazima upite. Kama Elia alilishwa na kunguru, wewe unafikiri kulishwa na kunguru unaelewa nini wewe? Kunguru mmoja ukilishwa na kunguru, kwanza uwe na uhakika huyo nyama hajatoka hotelini, ametoka jalalani. Kunguru anatoa wapi nyama? Si jalalani. Maana yake alikuta yametupwa akachomba kimoja kifinyango. Sasa ukilishwa na kunguru lazima upate akili, ujue alishwa na kunguru maana yake nini. Umeelewa? Hey. Alafu hayo maji yakoje hayo? Aliyatoa wapi huyu kunguru? Maana yake mtu alikuja zake maji ya kandolo akabakiza akatupa akabeba kile kifuko. Maana kunguru mpaka abebe maji, amekaje mpaka anayabeba? Maana dumu kunguru abebe. Maana yake alibeba kifuko cha kandolo kilichotupwa. Na mkate, ina maana alipita kwenye jalala la nani? Jalala la wanajeshi. Akutana na mikate yale yaliyo expire akabeba. Mpaka kwa Elia, msosi hapo. Wewe ungesema shit. Wewe usingeweza. Ukila tu ugali siku zote, ugali kila siku, ugali kila siku. Yaani maisha haya kwanza nyumbani hatakuwa hivi. Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Ugali kila siku. Tukumbuke kuwa mtumishi wa Mungu ni gharama. Na wakati mwingine majaribu yako yapo hapa ninapokuhubiri. Na ndio maana mimi sichoki. Lala ukiamka unanisikiliza. Mimi sichoki mpaka nimalize ili kusudi, kwa sababu najua muda ninao. Na tukisimama kuomba utalala tu vile vile. Nisikilize sana kwa makini. Nataka kujenga kanisa lakini nashindwa. Kuna kitu kinanishinda. Kuna kitu kidogo nashinda. Ninamwomba Mungu akinipa wezi. Kuna kitu tu nashinda kidogo. Nisikilize sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnielewe na mnipokee sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulishwa na kunguru maana yake vilikuwa vya jalalani. Elia alivyoona kunguru amemletea hakujaji, alitwanga. Hakuna tumbo kuuma. Akaenda kwenye kijito Kedroni akapiga maji, akakaa sawa. Tena kipindi nakula kile chakula alisikia kinyaa, sema alisikia kinyaa. Mungu akamwambia kula, maana una mwendo wa siku 40 utaona chakula. Hiki hiki cha kinyaa twanga ushibe. Maana alikula garagara akaona afiliki. Ishachacha. Mungu akamwambia, akamuongezea mwendo, akamwambia twanga vizuri. Ukikiacha siku 40 huli. Akakaa vizuri. Akapiga kitajalalani. Maana Mungu alikuwa ashamuona huyu anaenda kukiacha. Fikiria mpaka kinaacho hujashiba kilikuwaje? Elia anakata tamaa hajashiba, kilikuwaje? Upate maandiko usome vizuri uelewe. Akamwambia wewe una mwendo mrefu, kula. Elia inuka ule. Akala akalala tena. Elia inuka ule, maana una mwendo mrefu. Hiki hiki cha kunguru piga imshibe. Akapiga akakaa sawa, kijito kikakauka. Kijito kikakauka. Ndio akaelewa, ningeacha.
Ule msosi ningenyoshwa kijito kakauka. Sasa narudi, Mungu wangu anataka nini kwako? Anataka ujue kwanza aina ya jaribu lako. Kwa nini uko hivyo? Kwa nini hayo unayoyapitia hayaishi? Kwa nini ukilia Mungu atokezi mlango? Mungu anaangalia mlango amekupa wewe, unaukataa, unauona mgumu. Mlango wa Mungu usitake uingiane na akili, akili zinaukataa. Hakuna mlango ambao Mungu atakupa akili ziupo. Hata kama mme akiwa mwema, kipindi anakuja kukuoa huwezi kumtaka. Ukiona mme anakuja na perfume, mme ana kifua kama zege, mume amejaa, mume ana fedha, anafungua gari mkononi, mume ameenea, mume ana gari, mume ana nyumba, anakuja leo, uko tayari kuolewa? Utanyoshwa kwenye hiyo ndoa. Mke mwema kipindi unamuoa hutamtaka, utatii tu kwamba Mungu anataka nimuoe. Na mume mwema kipindi unaolewa naye hutamweka kwenye vigezo vyako, utatii tu kwamba huyu Mungu anataka niolewe naye. Ukiingia kwenye ndoa paradiso, ni kucheka tu. Ukiumia tu kidogo au nimekukosea, ndio yaani unaambiwa au nimekukosea. Wewe ushawahi kuambiwa au nimekukosea? Yaani unaamka tu asubuhi hivi unataka kuchukua maji ukapige mswaki, unaambiwa au nimekukosea. Mzee, unanenepa tu. Watu wanajua unakula, kumbe mifuko kama kawaida, lakini yale maneno ukimwambia tu mboga haina chumvi, tayari hana amani usiku mzima. Unisamehe sana haya, lakini ulinisamehe pale. Ulinisamehe kabisa kwa moyo wako wote. Mungu tu anisamehe. Ina maana imekuwa jaribu kwako. Wewe ukimwambia chumvi haiko haijakolea, anakuambia wewe unga, kwani uioni ilipo? Kachukua ilipo. Tofauti. Lakini kipindi unamuoa malaika anang'aa, ana shepu, si ndio? Maana Mungu ameandika kwenye wimbo ulio bora, nywele kama nini? Mnyoro. Bwana Yesu asifiwe. Kama makundi ya mbuzi yamejilaza pamoja. Sio ameandika hivi? Unapeleka ndani, kumbe bonge la bomu. Bonge la bomu. Linakuangalia tu, linakutega tu, ukilala tu. Lichukue simu lianze kuchati. Ukilala tu linashika. Halo mpenzi, umelala au bado? Sasa bahati mbaya sasa uamke usifumanie hizo, mbona unakufa wewe usiku? Unaambiwa mpenzi. Au ametumia kwenye simu yangu. Unaangalia kwenye simu yangu hamna mpenzi. Hizi zinaenda kwa nani hizi message zote? Unaliwa. Lakini nakuja na kufundisha njia ya Mungu ya kutoka kwenye jaribu. Wakati mwingine inapokuja haieleweki. Una nini mkononi? Fimbo. Piga sasa. Mungu vipi? Fimbo vinahusiana nini na hii bahari? Havieleweki, lakini ndio mlango. Uwe na akili unapopita kwenye zito, afu Mungu anakuambia msamehe, ndio mlango. Achana naye, usimjibu, ndio mlango. Hapa nisipomjibu atanionaje? Lazima nionekane mwamba hapa. Umefeli. Hakuna Mungu kama wewe. Naomba unielewe sana, elewe yatakusaidia. Hakuna mtu walipendana wakaenda na bichi wakaogelea kabla hawajaoana huko ndani pakawa salama. Hayupo. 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 Kipindi anakuja havieleweki kwanza. Kama ni mvulana, kama ni weusi, ni weusi kweli. Wewe unaanza oh, sijui si nikubali au mbona miguu yenyewe membamba hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ukipotelea mjini hapo tayari unaenda kuangukia sasa boga. Ukipata akili umefaulu, lakini hata wokovu ndivyo. Wokovu kweli, wokovu kweli, uingie unapenda, umeibiwa, haujapata Yesu. Yesu kabisa akimtuma mtu kuhubiri, upendi wokovu ni kichefuchefu kabisa. Kwanza hata ukiingia unaingia kuna jilaumu, kwa hivi kweli hawa walokole wananipeleka wapi? Yaani unaenda kubatizwa unasema ndio nimeisha hivi. Hivi naenda kubatizwa mimi na akili, unapata wokovu. Unapenda ubatizo wewe mwenyewe, mchungaji tabatizwa lini? Mchungaji tabatizwa lini? Hamna wokovu hapo. Nimekuja hodi karibu, nimekuja niokoke. Haujaokoka wewe. Wokovu kabisa wa kweli huwezi kuupenda. Utakuja kuupenda umeshaingia, ndio unasema Bwana nilichelewa wapi? Kumbe Yesu mzuri hivi. Kumbe mifungo mizuri hivi. Kumbe mikesha mizuri hivi. Lakini mwanzo unaokoka unaambiwa mimi nimeokoka, nimefika tu hapa, akaja mama Ikiko. Tuko vitani. Nikasema Mungu wangu. Mimi kumbe nimeingia vitani. Nilijua kwa Yesu ni la. Somo la kwanza mimi naingia zangu hapa nakaa. Andikeni, tunaandika tuko vitani. Jamani. Mimi nimeambiwa kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu ni kuenjoy, kwa Yesu ni kila kitu. Unafika hapo unaambiwa somo, tuko vitani. Tena anashika kazia. Lazima ujaribiwe. Nikasema nikitoka huku sirudi. Mimi si nimekuja kwenye majaribu mimi. Mimi bora nikaishi zangu maisha yangu. Mambo gani haya? Hakuna, lazima ujaribiwe. Lazima ujaribiwe. Mimi nilijua kwa Yesu kuna raha, kumbe kuna majaribu. Lakini nimeendelea mbele ndio nakuja kuona uzuri wa wokovu. Lakini mwanzo unaupenda wokovu, mwanzo unaufurahia wokovu. Hujaokoka mwanangu, umeliwa. Wanaoenda kwa maposa ndio wanaofurahia. Huwezi kufurahia kama unaenda kwenye wokovu. Utaona unapoteza nauli, utaona unapoteza muda, utaona haviendi, kila kitu kinasonga, na hapo hapo unadaiwa Biblia ununue. Hapo na kama uko kwenye kwaya unadaiwa na dengu. Ni kwamba adharau uzaliwa wa kwanza. Ndio mtego ulipokuwa umekaa. Je, Mungu anataka unaelewa thamani ya alichokupa? Kama huelewi anakunyang'anya. Narudia. Mungu akikupa anakupima, unaelewa thamani ya alichokupa? Kama uelewe anafanya nini?